Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wake Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amenisaidia mpaka sasa sioni hata aibu kula, kwa sababu zamani ilikuwa yaani nataka ule kidada dada nakula njaa inakuuma, nitakulaje mbele ya vijana we? Yaani we kila unachotaka kufanya unawaza vijana watanionaje? Ukivaa nguo vijana watakuonaje? Ukitembea vijana wananionaje? Ukipaka poda vijana wananionaje? Yaani kila unachokifanya ukila vijana. Sasa namshukuru Mungu. Sasa kuna watu wengine wasumbufu kama wanajiita Mashimo, sijajua alichanjwa, pengine ni kazi chanjo imeanza kazi yake, kama ambavyo mtu mmoja aliwahi kuuliza kwenye mitandao. Sasa kuna wengine yani hatumii nguvu kubwa sana kuwapiga, kama hivi nakula tikiti, najua kwamba natakiwa huyu mtu nimshughulikie huyu, lakini njaa inauma, natakiwa nile tango, sio mpaka nikimaliza baadaye. Yaani kuna watu wasumbufu ambao wanatumia nguvu kubwa, ila watu kama kina Mashimo. Sisi kikosi kazi sio kwamba hatupendi watu wa kusimama na sisi, sio kwamba usije ukaogopa sema kikosi kazi mtu akiwasemea sio nini. Sisi tunamkataa mnafiki. Yaani mnafiki tunamchukia kwa nguvu zote. Bora utuchukie, bora utuseme mabaya, tujue unasema mabaya, lakini sio leo unasema hiki. Yaani wewe ni kinyonga. Kukiwa hivi unaongea hivi, kukiwa hivi unaongea vile. Sasa mimi ni mtu mzuri sana. Mimi ni mtu mzuri sana ambaye nakupiga kwa maneno yako. Yaani siendi kutafuta kingine, Mungu nifunulie huyu nabii ni msumbufu, si nini? Yaani bila kuingia kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anifunulie, anionyeshe udhaifu wako mwingine. Yaani yale yale maneno yako ndio nakupiga nayo na unaona aibu, unatamani ufiche sura yako. Sasa angalia, huyu ni nabii tena mwanaume, uone unavyoaibika.
Pascal Cassian sio mtumishi wa Mungu. Yule ni mpumbavu kama mpumbavu wengine. Ni shetani aliyejivika nini? Joo au vazi la utumishi. Ni mara mia, ni mara mia nikae
Na Mbarikiwa Mwakipesile ni mara mia, ni mara mia yule bwana ikimpa support. Nimepata vizuri. Kwa sababu ana vitu vingi vya msingi anavyovizungumza na ni mtu ambaye mwenye akili ya kuelewa.
Na Mwakipesile sasa hivi bwana anazungumzia sana katika mitandao ya kijamii baada ya watoto wake kuimba nyimbo zinazoonekana kwamba ni za uchochezi na kufungwa. Sasa Mwakipesile bwana ni kama anaongea sana kwa hili Mashimo wewe. Mwakipesile yuko sawa, yuko sawa?
Mwakipesile yuko sawa kuzungumza kumsaidia watoto wake. Yule ni baba kiroho. Tunaposimama kwenye ukweli lazima tumuunge mkono. Viongozi wa serikali niliwaambia kabla Mwakipesile na wapinzani hawajaanza kuishambulia serikali. Niliwaambia viongozi wa serikali baadhi yao wana masikio mazito ya kudharau watu. Walivyodharau ushauri wangu waliingia mtini nao. Na ndio maana kwenye press yangu pia niliwaomba sana jeshi la polisi wamwache Mwakipesile, wasimtabishe, sababu yanayoendelea ni matokeo ya baadhi ya viongozi wa serikali ambao kunisikiliza. Nimepata vizuri. Hivi tokea lini mwanasiasa akajibishana mtumishi wa Mungu? Hana power, hakuna mwanasiasa. Ndio maana leo wameamua kutumia vyombo vya dola kumwarasi, kukamata watoto wake, kukamata familia yake, waumini wake. Kisa wimbo wa uchochezi.
Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, mchungaji Komando Mashimo, ule wimbo ulivyousikiliza wewe umegundua kitu gani? Ni wa uchochezi kweli ama uko vipi?
Ule wimbo unaimbaje? Una mashairi gani ndani yake?
Mnatuona nyani, kuna watu mnafanya vitu vya ajabu. Mwakipesile mlimuulia mtoto wake tukanyamaza kimya, mnatuona nyani na mkabambikizia kesi.
Hili swala la Mwakipesile kuuliwa mtoto wake mara nyingi nimelisikia sana. Na mimi nimewahi kutolea majibu. Umeelewa? Lakini tuna baadhi ya viongozi wa serikali sio wasikivu. Yote haya mimi nilizungumza nao na viongozi mbalimbali kwa namna walinidharau wakanipuuzia. Ndio maana nikakaa pembeni, sikutaka kuzungumza chochote kile kinachotokea. Ndio maana mpaka leo kama unavyoona baadhi hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu na watu mbalimbali walianza kuzunguka kujibu hoja za wapinzani, lakini walishindwa, wamepigwa chenga. Wale wapinzani wenzao waliamua kwa backup viongozi wa dini, na viongozi wa dini kuna walioumizwa na makama malalamiko Mwakipesile Yalikuwa sahihi. Walipaswa kama serikali kuitisha tume huru ili jaribu kuchunguza, ijiridhishe. Tumeona kuna mauaji yatokea Mtwara. Kuna baadhi ya viongozi wa jeshi la polisi walihusishwa, lakini Mama Samia Suluhu Hassan akaagiza tume chunguza. Walichunguza na mpaka leo hao maafisa bado wako jela. Walishindwaje sasa kuyapokea malalamiko ya mchungaji Mwakipesile, mwimbaji nyimbo za Injili, wakayachunguza? Na mtu aliyetuhumiwa ni mtu kiongozi mkubwa.
Umemsikia? Huyo ndo mchungaji wa kimataifa. Aliongea hivyo alivyoweza kuongea. Some Waefeso 4 na ule mstari wa 11 anasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, na hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mkamilifu, hata kufika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa uwe ni nabii, ni mchungaji, ni nani, kazi ya huduma zote Mungu amezitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu, yani kumsaidia mtu aache dhambi. Sasa mimi ugomvi wangu wa kwanza ni hao mnaoibuka mnajiita manabii, alafu miaka yote unahubiri unajiita mchungaji, mwinjilisti, lakini hakuna mtu hata huyu ambaye anaweza akasimama kabisa, akasimama kabisa na ushuhuda wake akiwa hawezi kusingiziwa dhambi kwa namna yoyote. Yani umemsaidia, kwa sababu kazi ya huduma ni mchungaji, ni mwalimu, ni mwinjilisti. Kazi ya huduma ni kumsaidia mtu kuacha dhambi. Mtu mmoja akisaidika kutoka kwenye dhambi atawasaidia watu wengine, atawasaidia wengine na wengine na wengine na wengine. Sasa ni nabii, ni mchungaji, ni mwinjilisti, kama hakuna watu ambao wanaweza wakasimama wao kama wao baada ya wewe kuwasaidia, kuwasimamia wakatoka kwenye dhambi, unakuwa unafanya ujinga ambao haupimiki kabisa, na unamdhalisha Mungu, unajidhalisha na wewe pia. Sasa mtu kama Mashimo, si tu kusema kwamba wewe ni mwanaume ambaye unageuka maneno yako, lakini pia ni nabii na ni mchungaji wa kimataifa. Sasa angalia unavyoaibika, wewe ni mwinjilisti, yani na heshima yako, angalia unavyoaibika. Sasa angalia mwanaume mzima.
Narudia tena, tutakaa kimya kweli kwa sababu ya upumbavu wake mwenyewe. Mimi nilimshauri Mbarikiwa tena, hata hivyo tu wamempa kosa dogo sana. Hata hivyo wamempa nini? Kosa dogo sana, miaka 3 tu. Sasa hukumu ya miaka 3 na siku 14 pamoja na hukumu alionayo akajiepusha, amekula mvua. Huyo amehukumiwa kwa mujibu wa Biblia.
Lakini kosa lake sio kutukana uongozi bali ni
Ndio maana uongozi, viongozi wa serikali, sikiliza nikwambie, naenda kwa mkamfu sasa hivi. Umeelewa? Na wewe mwandishi wa habari, sasa kuleta hapa. Sikiliza wewe mwandishi wa habari. Sikiliza mwandishi wa habari. Wewe acha ujinga. Sikiliza. Nitakulomba mkono sasa hivi na wewe bwana. Mimi nakwambia kwamba huyo serikali haiwezi kumwonea. Serikali haiwezi kumkosea. Serikali haiwezi kumwonea. Umeelewa? Mahakama haiwezi kumwonea. Mahakama imejiridhisha. Mahakama ya Tanzania imejiridhisha. Na ndio maana nashukuru Mungu ameenda kwa tume hiyo tu kwa yale makosa.
Tuko hapa kambini. Tunaendelea kushuti movie yetu ya
Mpinga Kristo wa bandia.
Tunaelekea ukingoni. Jambo la msingi tu ni kwamba ndugu zangu wa Tanzania, tunawaomba muendelee kusubiri. Hii ni movie haijawahi kutokea Tanzania, inaitwa Mpinga Kristo
wa bandia.
Majina matatu ya watu ambao wamejivisha joho la Mpinga Kristo wa bandia yatatajwa. Mchungaji Faustini Munishi, Pascal Cassian
Ni yeye.
Na Mbarikiwa Mwakipesile. Mwakipesile. Movie yetu inaitwa
Mpinga Kristo wa bandia.
Alafu Sterling mchungaji wa taifa.
Basi sina mengi baada ya hapo. Acha niendelee kula tunda langu mimi hapa. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye akiwa nyikani akisema itengenezeni njia ya Bwana.
Yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na kazi yake nzuri au kazi yake mbaya. Heri mtu yule atakayefungwa, atakayeumizwa, atakayeonewa, atakayepewa kesi za uongo na uongo na kuhukumiwa kikatili na pengine kufungwa hata kuuawa gerezani, apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana neno Maranatha. Amen.